Kanisa, mjambo.
Greeting, church.
Leo tuko na kila sababu ya kusema asante kwa Mungu
We have every reason to say thanks to God
kwa sababu uzima wetu uko mikononi mwake.
because our lives belongs to Him.
Mungu anastahili kuinuliwa katika maisha yetu kila siku,
Our God is able to be praised every day in our lives
maana chemichemi ya uzima wa kila mwanadamu uko kwa Yesu.
because the reason it's in God's hand.
Akikausha hiyo chemichemi,
If the foundation is dry,
basi historia yako ya ulimwengu inaikomea hapo.
so for that your history in the world is ended.
Na kwa hiyo alituambia tumshukuru kwa kila jambo kwa maisha yetu,
And then for that he said we should be praised him in our entire life.
ikiwa na maana ya kwamba wakati tungali na hii uzima katika ulimwengu,
If there is still any possibility in this life,
tuna hiyo jukumu la kushukuru Mungu.
we must praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
I greet you all in the name of Jesus.
Mungu wetu ni mwema na anatuwezesha kuja mbele yake asubuhi ya leo.
Our God is good. And he gives us opportunity to come before him this morning.
Ni jambo la kuonesha ya kwamba tunamupenda Mungu,
It's a good sign to show that we love him.
sababu bila kumupenda Mungu
Because without loving him,
hatuwezi kuwa na hii njaa ya kuja mbele zake.
we cannot be thirsty to come before him.
Ndio maana unaona viti vingi viko wazi,
That's why you see many seats are empty,
sababu wengine hawajali.
because some of us, they don't care.
Lakini wewe ambaye unajali Mungu
But for you who cares,
unajitoa kuja kukutana na yeye asubuhi ya leo.
you gave yourself to come here in the front of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio tunakwenda kwenye mafundisho yetu,
We are going through our teaching.
na hiyo mafundisho tulianza tangu mwezi wa 11 tariki 9 ya mwezi wa 11.
And our teaching started November 11th,
November 9.
November 9th, sorry.
Yeah. Hapo ndio kwenye tulianza naye mafundisho,
So that's when we started.
ambapo tutakwenda kualika msomaji asome kitabu cha Luka ile 23 na mstari wa 40.
And therefore, we are going to welcome our reader to read in the book of Luke 23:40.
Soma Luka 23:40 tusikie neno la Mungu linasemaje.
Luke 23:40.
Ndio.
Tunasoma Luka sura ya 23 mstari wa 40 kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe hamwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo mafundisho tulisema tutazungumuza neno ambalo linasema kumwogopa Mungu.
So our teaching was about the word that called to fear God.
Yeah. Na katika hiyo andiko
And through that reading,
ilikuwa ni tukio la Kristo kutungikwa msalabani
so it was the sign of Jesus Christ on the cross.
akiwa na wale wahalifu wawili au wale wanyang'anyi wawili.
So he was together with the other thieves, two of them.
Yeah. Na wale wanyang'anyi wale wezi ambao walikwenda kuwa na Yesu,
So those two thieves on the cross with Jesus.
umoja alianza kumudhihaki Yesu wala kumutukana,
So one of them was being bad.
akimwambia Yesu, kama wewe sasa ndio yule Mungu au wewe ni mwana wa Mungu, si utuokoe na ujiokoe wewe mwenyewe.
So he was telling him, so if you are truly a son of God, why can't you save yourselves?
Na yule mwingine wa pili
And the second one,
akamwambia, wewe haumuogopi hata Mungu kidogo?
and then he answered back, he responded back and said, you, are you no fear even God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu ndugu aliona ya kwamba Yeye anastahili ile hukumu sababu yeye alikuwa mwizi.
So the other one, he accepted to be wrong. He knew he was wrong.
Na Yesu hakustahili kuhukumiwa.
So he knew Jesus was not supposed to be punished.
Lakini sasa wewe unamshambulia Yesu,
And then he was like, why are you attacking Jesus?
mtu ambaye hakufanya jambo lolote.
The person who did nothing.
Hauna hata woga ya Mungu.
You don't even fear of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu aliona ya kwamba huyu ambaye ninakwenda kuuawa pamoja na yeye ndiye Mungu.
So that the other person knew the person I'm with today is the God.
Na ndiyo maana akamkemea mwenzake akamwambia, wewe hauna hata woga kidogo juu ya Mungu.
And that's why he rebuked the other. You have no fear of God.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Praise the Lord, church.
Nadhani wiki iliyo ile mwezi mwaka jana uliopita tulionyesha woga ni nini.
So I remember last year we talked about what is fear.
Tukasema woga ni kujizuia kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuleta madhara juu ya maisha yako.
So fear is the reason why people, they stop themselves. It can be also dangerous.
Unakwepa hatari fulani ambayo inawekwa mbele yako ili usije kuonekana uko mkosa.
So when you try to avoid the things that is happening before you, just to make sure they don't see me that I'm wrong.
Ni kujizuia au kutokufanya jambo ambalo linakwenda kuvunja sheria
It's to limit yourself to do something that is going to break the rules
kwa sababu una woga ya ile sheria.
because you have fear for that rule.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na tukasema ya kwamba kuna aina mbili ya woga.
And we talked about two types of fear.
Tulisema kuna woga mzuri,
So there's a good fear,
na ile woga nzuri inakuwa dawa
and that good fear, it's a medicine
ambayo inaweza kuponya maisha yetu.
that will heal you our lives.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na kuna kuwa woga mbaya,
And there is another bad fear,
na hiyo woga inakuwa sumu
and that bad fear is a poison
ambayo inakuwa na uwezo wa kuangamiza maisha yetu.
that has power to backslide our lives.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Na siku ya leo tunapenda tuzungumuze kuhusu kumwogopa Mungu ni nini.
And today, I want us to talk about how to fear God, what is about to fear God.
Kumwogopa Mungu ni nini katika maisha yetu.
To fear, what is to fear God in our lives?
Kwa hiyo tutahitaji msomaji atusomee kitabu cha Mezali.
So therefore, we are going to ask our reader to read the book of Proverbs.
Na wewe kama una Biblia andaa Mezali 8 mstari wa 13.
And if you have your Bible, go ready with the Proverb 8:13.
Basi karibu kwa kusoma neno la Mungu.
You are welcome.
Ndio.
Sura 8 mstari wa 13 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Kwa hiyo tunasikia jinsi maandiko inavyosema.
So now we have heard how the Word of God says.
Inatuambia ya kwamba kumcha Bwana
It says to fear God
ni kuchukia uovu.
is to deny sins.
Ya. Kwa hiyo mu Kiingereza njo inatamka vizuri hiyo kumcha Bwana.
So in English it says good, to avoid evil.
Ya. Hii kumcha Bwana mu Kiingereza wanasema fear.
Fear. Inasema kuogopa.
Ya, ni kuogopa. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ina maana ya kwamba kuogopa Mungu kuna kwenda kuwa na maana ya kuchukia uovu.
It means so to fear God is the main reason to avoid evil.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapenda kugusia au kukamata hii neno ya kwamba kama katika maisha yetu tunaambiwa tuogope Mungu,
So therefore, this morning, I want us to talk about, if they speak about fear God,
inakwenda kumaanisha ya kwamba tuchukie uovu.
it means we should avoid evil.
Tukatae mabaya.
Deny evil.
Ndiyo maana mtumishi wa Mungu anakwenda kuweka hili neno wazi.
So that's why the man of God, he's clear on this word of God.
Tutakwenda kuangalia kwanza neno kuchukia
We are going to see the word avoid or hate, hate, hate.
au chuki ni nini? Chuki ni nini?
What is hate?
Chuki ni mawazo mabaya
So hate is a bad thought from your heart
ya moyoni dhidi ya mtu mwingine au zaidi upande wa Mungu.
to your partner or to God's side.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Unakuwa na mawazo mabaya katika moyo wako
So you will have bad thoughts inside your heart
dhidi ya mtu mwingine.
to your partner.
Unaanza sema, huyu mtoto wa Christina huyu.
So this child, Christina, no.
Unaanza panga na vitu vibaya juu yake moyoni mwako.
And then right, you start planning bad things about the same person.
Hiyo inaitwa chuki.
So that's what called hate.
Utakwenda kumuona hana chochote kenye alikutendea.
You will see that person has done nothing to you.
Huyu mama wa watu hajakuambia neno lolote lile,
So he has not said anything to you.
lakini moyoni mwako shetani anaotesha ile tunda ya chuki,
But inside your heart, the devil that bad fruit inside you.
na unaanza kumuona huyu, nikipata muda au kamwanya kidogo,
And you start looking the other person. So if I get that opportunity, so this is going to see.
huyu mzee umeona huyu ataniona. Sasa mzee umeona alikufanya nini?
So that Pastor Omona, what did he do?
Hajakuwa na lolote kabisa lenye anakuambia, lakini moyoni mwako, sababu adui amekwisha kupanda ile tunda ya chuki,
Has done nothing. But inside your heart, because the devil has grown the hate inside you, you start planning bad.
unaanza kumuwazia mabaya tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Hiyo inakwenda kuitwa chuki.
So that's what called hate.
Aidha tunaweza kusema tena chuki
Or we can say hate is
ni kwenda kinyume na upendo.
to go beyond or behind love.
Badala ya kupenda mtu,
Before even you love somebody, and you start thinking about bad things about the person.
wewe unamuwazia mabaya. Hiyo ndiyo inaitwa chuki.
So that's what called hate.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May God help us, church.
Na ndipo neno la Mungu linakwenda kutuambia,
And that's why the word of God says,
kama wewe unaitwa Mkristo,
if you are called Christians,
kama wewe ndiyo kanisa la Kristo,
if you are the temple of God,
unatakiwa umuogope Mungu.
you must fear God.
Na jambo la kumwogopa Mungu linakwenda kutuonya ya kwamba ni kuchukia mabaya.
And then the word to fear God is telling us is to hate evil.
Unaweza ukaitwe Mkristo leo,
You can be called Christians today.
unaweza ukaitwe uko muimbaji,
You can be called as a singer.
unaweza ukaitwe uko mchungaji,
You can be a man of God.
unaweza ukaitwe uko sijui muombaji,
You can be a prayer warrior.
uko ule nabii, uko sijue nani mtume.
You are a prophet. So you are a prophet.
Kila cheo ambacho unaweza ukaitwe leo,
Every name that you will be called today,
hicho cheo chako
the power that you feel
ambacho unaitwa
that you be called today.
kinakwenda kuwa na thamani
So it has values
wakati unamuogopa Mungu.
when you fear God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kama hautakuwa na woga wa Mungu katika maisha yako,
If you are not going to have fear of God inside your life,
hata uitwe wewe njoo pape.
even if when they call you Pop.
Sijue katika kanisa au imani ya Ukristo kama kuna cheo yenyewe inazidi pape.
So I don't think there is any power or any level of above Pop.
Pape njoo cheo ya mwisho katika imani ya Ukristo.
So we know all Pop is level is the last one.
Na kama hauna woga wa Mungu katika maisha yako,
If you don't have fear of God inside you,
ndugu yangu, hiyo cheo haitakusaidia kitu.
so that level is not going to help you.
Hii cheo haitakufikisha kwenye lengo la Ukristo.
So that one is not going to take you to the level of being a Christian.
Hii cheo yako haitakusaidia kuonana siku moja na ule Kristo.
So that level is not going to put you or to be able to see God one day.
Sababu gani?
Why?
Sababu hauna woga wa Mungu katika maisha yako.
Because you have no fear of God.
Sababu woga wa Mungu ni kuchukia uovu.
The fear of God is to fear evil.
Kama wewe hauyachukia mabaya katika maisha yako,
If you don't hate evil inside your life,
ujue ya kwamba huduma au kitu chochote utakachofanya juu ya imani ya Kristo
be aware of everything that you do in the name of Jesus, it's a zero.
ni zero, sababu haitakufikisha popote.
Because it won't take you anywhere.
Maana neno la Mungu linatuambia
Because the word of God says,
woga wa Mungu ni kuchukia uovu katika maisha yetu.
the fear of Lord is to hate evil in our lives.
Na wewe uliyeitwa na Kristo
And for you who are be called with Christ,
unalazimika kuishi katika kuchukia uovu,
it's must for you to hate evil.
sababu kila imani
Every faith
inakuwa na taratibu zake za kufuata,
has orders.
ina zile sheria ambazo wewe unatakiwa uzitembelee.
So those rules that you must follow.
Na kama wewe unaitwa uko Mkristo
And if you are called Christians,
au uko wewe ndio hekalu la Kristo,
or you are the temple of Christ,
na wewe auchukie uovu katika maisha yako,
and you don't hate evil,
wewe na Kristo hamuna ushirika.
so you and Christ, you are not together.
Wewe na Kristo sio marafiki.
So you and Christ, you are not friends.
Wewe haujamwamini Kristo.
So you have not yet believed Christ.
Sababu anayeamini Kristo
Because the person who believes Christ,
anapaswa tembelea zile sheria za Ukristo.
you must follow the rules about Christ.
Na sheria moja ya Ukristo
And then one reason of a Christ
ni kuchukia uovu.
is to hate evil.
Ndio maana mtumishi moja au mwanafunzi moja wa Yesu akamuuliza,
So that's what one disciple of Jesus asked.
ni amri gani iliyo kuu kuliko zote?
So which rule is bigger than other?
Tunasikia kuna amri 10.
So we heard there's 10 commandments.
Sasa kwa ile amri 10 unaweza kutuambia Yesu amri gani ambayo inaweza ikawe juu ya amri zingine zote?
In those 10 commandments, can you tell us in those 10 commandments which one is above others?
Yesu alikwenda kumsema ya kwamba
And Jesus said,
ni upendo.
it's love.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana hapa tulisema ya kwamba kuchukia
And that's why we said hate
ni kwenda kinyume cha upendo.
is to go back with love.
Kumbe ina maana yule anayependa
So it means the person who loves,
hawezi kuchukia mwingine
he can't hate other person.
na hauwezi kuchukia Mungu.
And you can't hate God.
Sababu tunakwenda kuchukia Mungu
Because we come to realize to hate God
wakati tunaamua kutembelea mabaya.
when we decided to go through evil.
Tunakwenda kuchukia ndugu zetu
Hatred comes to your partner
wakati tunakuwa na mawazo mabaya kwa maisha yao.
when we start thinking about other people's lives.
Huyu mamange na huyu mamange na alinunua gari nzuri sana, na mimi sianunua gari kama ile yake.
So this Mama Ngena, so she bought a very nice car. And then me, I haven't done it yet.
Unaikala sasa pale unakosa amani mu maisha yako, unaanza waza mabaya juu ya yule mama.
So you'll be there with no peace because of the same person who bought a car.
Upendo wa Kristo hauko ndani yako.
There is no fear, there's no love of Jesus Christ inside you.
Sababu yule ambaye anaogopa Mungu lazima apende ndugu yake.
Because the person who fears God, you must love your fellow member.
Kama tunaishi katika woga wa Mungu, lazima tuwazie ndugu yetu vizuri.
If you will live in the love of God, we must think good about other people.
Lazima tutakie ndugu yetu mema.
So you must wish your brethren good.
Lakini sasa kama wewe unakaa kuwazia ndugu yako mabaya,
But if you are there thinking about your bad about your other brethren, then we started praying bad about that person,
unaanza kumuombea maovu tu imupate ule mtu, ina maana hatujamupenda mtu,
it means we haven't yet loved God.
hatujamupenda ule ndugu yetu.
We haven't yet loved our brethren.
Na wakati wewe unakosa kumupenda,
And then if you lack to love the person,
yani uoga wa Mungu hauko katika maisha yetu.
it means you have no fear of God inside you.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Lazima tuchukie maovu.
We must hate evil.
Maovu Ni aina mbalimbali ya matendo yasiyompendeza Mungu na isiyompendeza ndugu yako.
Evil are in the many parts to how to hate other person.
Unajua Mungu alituumba akatupa na uhuru.
You know, God created us and give us freedom.
Mungu hakutaka atuumbe sisi na atufanye kuwa kama ile maroboti. Huko wanaita maroboti.
So when God created us, He didn't want to use us like robots.
Kiwe kikitu kimoya kiko pale,
So just something, a statue.
akiwa na remote ya kukitumikisha, yeye akitaka kifanye kazi yeye ndio akitumikisha.
So when he has the remote, if everywhere he wants to press to use it, he will use it.
Mungu hakututakia kile kitu.
God did not want us for that for us.
Mungu alituumba na akatupa uhuru,
So God created us and give us freedom.
akijua hiki kiumbe ninakiumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu,
And He knew this person I'm creating is on my image.
lazima aishi katika furaha,
So this person must live in happiness.
akiwa na maamuzi mazuri katika maisha yake.
So to decide in a good way in his life.
Lakini sasa mwanadamu akadanganywa na adui,
But as a human, we misleaded by the devil.
ndipo akaanza kuwa na maamuzi mabaya.
That's why we decided to decide in a bad way.
Lakini Mungu angelituweka maroboti,
But if God created us like a robot, so we couldn't have any happiness.
hatungelikuwa na furaha yoyote ya kuitwa mwanadamu, sababu hatungelikuwa tunafanya kile kenye tunataka
So we couldn't decide to do what we want
kulingana na neno lake au maamuzi, maagano yake.
according to his word or what he did for us.
Lakini sasa Mungu alituachia ule uhuru ili ujisikie na wewe ya kwamba niko kiumbe ambao niliumbwa
But he gave us that freedom. So to be able to feel that I'm a human.
na nimeumbwa kwa akili
So I was created with the intelligence to know,
ya kujua kutenganisha mabaya na mema.
to separate bad and good.
Kumbe mimi Mungu anataka nitembelee mema.
So that means God wants us to go through this life.
Aliyeniumba anataka niishi katika boga bwake.
So he created me just to fear in him, to have fear in him.
Aliyeniumba anataka nimupende ndugu yangu.
So he created me so that he wants me to love my fellow brother.
Aliyeniumba hataki nimuwazie mtu mwingine mabaya.
So he created me not to think bad about other person.
Kwa hiyo unakuwa na ile uhuru ya kufanya kile kenye Mungu anataka katika maisha yako.
So therefore, you have that freedom to decide to do what God wants us to do.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kanisa, tuko na jukumu la kujua ya kwamba sisi tuliumbwa na Mungu sababu tumupendeze Mungu
So therefore, church, we must know that we created by the God, with God, and we have to love him
na kupendeza wanadamu wengine.
and to please other people.
Katika hii andiko ambayo tulisoma,
In the word that we read,
neno la Mungu linakwenda kusema tena ile kuchukia uovu ndio jambo la kwanza
the word of God says to hate evil is the number one
la mtu ambaye anaogopa Mungu.
for the person who fears God.
Jambo la pili katika andiko hili linasema ya kwamba inabidi uchukie kiburi.
So second, it says avoid pride.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anaona ya kwamba mwanadamu hapaswi kuwa na kiburi katika maisha yake.
So God sees that a human should not have pride.
Lazima mwanadamu achukie kiburi,
You must hate pride,
sababu kiburi kinakwenda kuleta shida katika maisha ya mwanadamu.
because pride is very dangerous.
Kama malaika walikuwa mbinguni,
If angels, they were in heaven,
ambaye alisimamia malaika zote
the same person who was the leader of all angels,
alikuwa Lucifer.
so he was Lucifer.
Hiyo ndiyo jina ambalo alipewa kumbinguni,
So that's the name he was given in heaven,
Lucifer.
Lucifer.
Alikuwa malaika mwenye alikuwa na utukufu mwingi sana,
So he was the angel with the big power, powerful angel.
na alisimamia wa malaika wengine wote.
So he was the leader above all angels.
Mungu akamutengeneza, akamuumba kabisa tofauti na yeye na malaika wengine.
And God created him different from other angels.
Na wakati alipoona ya kwamba yeye anawekwa juu ya wengine,
So when he found out, he knew that he was above all other angels.
ikifika muda ya kuabudu Mungu,
So when it's time for praise,
Ndani ya Lucifer mulikuwa na kila aina ya muziki.
So inside him, he had all the instruments.
Miziki inaanza kupigwa ndani yake
So when the instrument started inside him,
na malaika wote wanamwabudu Mungu.
all the angels worship God.
Karama zote zile za uimbaji zilikuwa ndani ya Lucifer.
All the talent, every talent was inside Lucifer.
Muda wa kuabudu Mungu ukifika,
When it's time to worship God,
malaika wote wanainama chini kwenye magoti, wanaanza kumwabudu Mungu.
all angels, they will bow down. They will start worshiping God.
Baadaye kiburi kikaota ndani yake.
Then what comes next? It was pride.
Sasa huu Bwana tu ndio tutakuwa tunamwabudu abudu,
So is this the same person will be worshiping all the time?
na mimi siwezi kuabudiwa kama yeye.
Why they can't worship me just like him?
Hao wote malaika wako chini yangu.
All these angels, they are bow under me.
Sasa kwa nini hawawezi na mimi kuanza kuniabudu?
Why they can't worship me as well?
Kiburi kikaota,
So pride was grown.
na hiki kiburi kilimfikisha pabaya,
And that's where the pride took him in the wrong side.
sababu kilimwangusha katika ile kiti ambayo alikuwa anawekwa.
Because that's how he lost his power where God put him.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie kanisa.
Amen.
Kiburi sio kitu kizuri,
Pride is not a good thing.
sababu kinatangulia anguko la maisha yako.
Yeah, because it makes you fall.
Ndiyo neno la Mungu linasema kiburi utangulia anguko.
That's why the word of God says pride goes with fall.
Wakati wewe unaitwa Mkristo,
But when you are called a Christian,
lazima uchukie kiburi katika maisha yako.
you must hate pride.
Lazima uchukie kiburi,
You must hate pride.
sababu kiburi kinatangulia kuanguka kwako.
Because your pride is the beginning of your fall.
Kiburi kinatangulia wewe kwenda pabaya.
So pride, it makes you to go in the wrong decisions.
Kiburi kitakutenga wewe na Mungu.
The pride is going to separate you with God.
Sababu mie njo akina mama,
So because me, I'm one of the women.
mie njo mimi nasimamia ba mama yote ya kuomba.
So I'm the leader of all those Kuomba women.
Hakuna mama mwenye anaweza kusema neno mie siyasema.
So no woman will say anything if I don't say not something.
Hautaki hata usikilize mwingine mama mwenye haiko hata kwenye kamati.
You don't want even to hear other union, other opinions from other women.
Anaweza kalete mawazo mazuri ya kujenga ile kundi ya wamama.
They can even bring other ideas to build something in the group.
Mie njoo mwenye nasimamia sifa na maabudu katika kanisa.
So me, I'm the leader of praise and worship in the church.
Hakuna mtu mwingine anaweza kusema neno katika kikundi hiki.
Nobody has a word.
Mie njoo baba mwenye anasimamia bababa yote ya kanisa ya kuomba.
So me, I'm the only father that I'm above all other fathers.
Au mie njoo mchungaji wa hii kanisa.
Or maybe I'm the pastor of this church.
Sitasikia neno lingine kutoka kwa mtu mwingine.
I do not want to hear any word from anybody.
Ujue mbegu ya kiburi imeanza kuota ndani yako.
Know that the seed of pride is grown inside you.
Na baada ya hii mbegu ya kiburi kuota,
And then after that seed to be grown,
ujue ya kwamba utaanguka.
know that you are going to fall.
Inawezekana unaweza ukaendelee kwenye ile madaraka uliopewa
Yeah, it's possible you can continue to that power that you have given in front of us.
mbele yetu sisi wanadamu, lakini mbele ya Mungu umekwisha kuanguka.
But before God, you have already fallen.
Mbele ya Mungu hauna sehemu pale kwa Mungu tena.
Before God, you are nothing.
Sababu wakati shetani au Lucifer alipoanguka,
So that time when Lucifer fell,
neno la Mungu linatuambia alipoteza nafasi yake kumbingu.
the word of God says he lost everything in heaven.
Nafasi yake mpaka leo haionekanake.
He lost that place in heaven.
Yeye na wale malaika wote waliokubali kushawishika na yeye,
Him and other angels that joined him,
wote waliondolewa kumbingu wakatupwa chini ya ardhi.
all of them, they were sent off from heaven to earth.
Wanasubiri hukumu ya milele.
So they are waiting for the judgment.
Kwa hiyo Mkristo ambaye anaogopa Mungu
So as a Christian who fear God,
lazima uchukie kiburi katika maisha yako.
you must hate evil or pride.
Kama hujachukia kiburi,
If you don't fear, you don't hate pride,
ujue ya kwamba wewe haujamuogopa Mungu katika maisha yako.
you must know you don't fear God.
Sababu kuogopa Mungu ni kuchukia kiburi.
Because to fear God is to hate pride.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sababu hii kiburi inakwenda kuzaa majivuno.
Because this pride is going to build.
Inaleta majivuno katika maisha yako. Majivuno ni nini? Ya? Kwa Kiingereza majivuno.
Proudness. Thank you.
Ile majivuno unaanza kujiona ni wewe tu.
Then you start feel it's only me.
Hakuna mwingine mwenye anaweza, mwenye anastahili.
Nobody's able, nobody's above me.
Ni wewe kabisa.
It's only me.
Unajiona wewe ni bora kuliko kila kitu.
You see, you are very special, more than everybody.
Wewe ni bora kuliko wengine wote.
You are so special than everybody else.
Lakini sisi sote tuko viumbe vya Mungu
But we all created by God.
na tuna thamani moja au value moja mbele ya Mungu.
We have the same value before God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usijivune. Usijione labda wewe ni wa ajabu sana.
Don't see yourself you are too special.
Sababu Mungu ametuumba sisi sote na akiwa na lengo moja kwa kila mwanadamu au muone siku moja.
Because God created us with the main reason, one same reason.
Unaweza ukawe na karama yoyote katika huduma ya Mungu,
You may have all type of talented in God's work.
ile karama isifanye wewe ujivune sana au uwe na kiburi,
Don't let that talent to give you pride,
sababu itakuingiza katika maovu mengi
because it's going to lead you to evil.
na itakwenda kukutenga na Mungu.
And it's going to make you be separate away from God.
Sababu kiburi na majivuno ya Lucifer
Because the pride of Lucifer,
ilifanya Mungu amutenge na yeye milele.
it makes him to be separated from God.
Kwa hiyo lazima tuchukie majivuno.
So for that, we should hate pride.
Neno la Mungu linasema pia kuna njia mbovu.
The word of God says there's also evil or weak way.
Kuna njia ambazo unaweza kutembelea ambazo hazimpendeze Mungu katika maisha yako.
There's also many ways you can go through that God does not happy with it.
Lazima uchukie zile njia.
So hate those ways.
Sababu mwenye kuogopa Mungu aruhusiwe kutembelea njia mbaya.
So if you fear God, you are not allowed to go through evil ways.
Na vile vile neno la Mungu hapa linasema kinywa cha ukaidi.
So that's how he said the tongue of prosperity.
Hiyo ukaidi ni unaweza ukasikie neno au mtumishi wa Mungu anasema maneno ya Mungu kama ninavyoyasema,
No, no. No, you can hear the word of God or the man of God saying good thing,
wewe unaanza kamata yale maneno, unaanza kuichambua.
and then you start taking those words.
Ah, ule ni nani ule?
So who is he?
Sina yeye vile venye nasema pale, eske yeye hana kiburi yeye?
So what he's saying, does he mean like he doesn't have pride?
Badala ya kupokea neno
Instead of you receiving,
ambalo Mungu anakusudia mimi na wewe tushauriane
so that because God wants us, me and you, to advise each other so we can help each other.
ili litusaidie, ili lile neno litusaidie katika maisha yetu ya Ukristo,
So all that word of God should help us in Christianity.
wewe unakamata yale maneno unaanza kuitafsiri tofauti, unaanza kuichuja tofauti na jinsi Mungu anataka.
And you started exchanging the word of God, translating the word of God.
Unaanza kusema mambo mabaya yenye haistahili kuhusu neno la Mungu na watumishi wa Mungu.
And you start talking back about bad, about the word of God and men of God.
Moja kwa moja ujue ya kwamba Mungu anachukizwa na mtu kama yule.
Be aware, God does not want people like that.
Na kama mtu anayemwogopa Mungu,
And then if you fear God,
yeyote ambaye anaitwa Mkristo,
if you are called Christian,
ambaye woga wa Mungu uko ndani ya maisha yake,
if you still fear God,
lazima tuchukie matendo yote yanayosemwa katika andiko hili.
so we must fear or hate every word that we heard from the word of God.
Sababu mtumishi wa Mungu
Because the man of God,
aliandika kila kitu akakiweka wazi.
he wrote the book and everything was clear.
Kama wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mungu,
If you are the person who fear God,
uchukie uovu,
hate evil, hate pride,
chukia kiburi, chukia majivuno,
hate
chukia kutembea njia mbaya ambazo hazimpendeze Mungu.
arrogance. Okay, thank you.
Na hiyo yote itakwenda kukusaidia wewe uonekane mbele za Mungu kuwa mtu mwenye kumwogopa Mungu.
And all that is going to help you to be able to fear what God says.
Na yeyote aliyetembea katika woga wa Mungu
And then if you walk with fear,
aliishi mafanikio.
they live successfully.
Yeyote aliyetembea katika kumwogopa Mungu,
The person who walk with fear,
Mungu hakumwacha.
God did not leave them.
Mungu alikuwa msaada katika maisha yake.
God was helpful in their lives.
Kwa hiyo kuna jambo kubwa ambalo kanisa linahitaji siku ya leo,
So therefore, there's a big thing that the church wants today
ni kuishi katika woga wa Mungu.
is to live with the fear of God.
Lazima tuombe katika maisha yetu,
We must pray in our lives
kualika Mungu atume roho ya woga ndani ya maisha yetu.
to welcome the spirit of fear inside us,
Tuogope Mungu katika maisha yetu,
to fear God in our lives.
sababu woga wa Mungu ukiwa ndani ya maisha yetu,
Because if we have fear of God inside us,
tutachukia kila aina ya uovu.
we will hate all kind of evils.
Mabaya yote tutaichukia
Every evils, we will hate it.
na tutatembelea mema.
And we will go in good.
Tutatembea katika kumupendeza Mungu.
We will go through in to please God.
Upendo wa Mungu utaonekana katika maisha yetu,
The love of God will be inside us
sababu tunachukia mabaya.
because we hate evil.
Wakati tunakwenda kukumbatia mabaya,
When we embrace a bad thing,
upendo wa Mungu hauwezi kuwa ndani yetu.
we can't have the love of God.
Lakini tukichukia mabaya na kuikimbia,
But if we hate evil and run from it,
upendo wa Mungu utaonekana katika maisha yetu.
the love of God will be inside us.
Ndiyo maana Kristo akasema ya kwamba amri iliyo kubwa kuliko yote,
That's why Christ said, the commandment above all commandments,
umupende Mungu wako na jirani yako.
love your God and your neighbor.
Sababu katika hii upendo utakuwa umekamilisha amri zote 10 za Mungu.
Because through this love, you will be all have those 10 commandments.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hauwezi kufanya jambo linalomchukiza Mungu sababu unampenda Mungu.
You can't do something that will not make God happy because you love God.
Hauwezi kufanyia jirani yako kitu kibaya sababu unampenda.
You can't wrong your neighbor because you love them.
Na hii ndiyo woga wa Mungu katika maisha yetu.
That's the fear of God in you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo tujue ya kwamba tuna kila sababu ya kuomba Mungu atujaze woga wake.
So therefore, we have every reason to pray to God to give us fear in us.
Wakati woga wa Mungu utakaa maishani mwetu,
So if we have the fear of God,
tutakuwa sisi wenyewe tunaangalia tu, hiki ni kibaya, akimupendeze Mungu unaachana nacho.
so you will notice if this is bad, then you will leave it.
Na utaona nikifanya hiki nitachukiza jirani yangu, unaacha kukifanya.
If I do this, my neighbor is not going to be happy, then you will stop doing it.
Na woga wa Mungu utakuwa unatuongoza kutembea katika njia ambayo inampendeza Kristo.
Therefore, the fear of God will lead us to the good things that will make our God happy.
Na tutampendeza Mungu katika maisha yetu.
And then we will please God in our lives.
Na Mungu abariki neno hili katika jina la Kristo.
And may God bless the word of today in Jesus' name.
Amen.
Amen.